Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.
Kaka, sasa sijui unanisaidiaje, maana hii nataka kama vile changamoto kubwa sana. Mimi mfalme simtaki, sasa sijui kakaangu, yani hata sijui yani nisaidiaje kuhusu hilo.
Yaani mimi nikusaidie kuhusu hilo? Kaa ukijua ya kwamba kahaba na ndoa havina tofauti. Utofauti ni kwamba kahaba yeye huwa anafanya mambo yake hadharani, kila mmoja anamuona. Ila ndoa patafanyika mkusanyiko, zitaombwa na dua ili kupatikana usalama wako wewe, lakini tendo linalofanyika ni moja. Ndio maana ninakwambia ya kwamba mfungwa achagui gereza.
Kwa kaka mimi mfungwa.
Hilo umelisema wewe, ila sio mimi. Na ukome.
Nimepata bahati sana kuingia kwenye kasri la kifalme. Mimi ni Mfalme Ng'imba.
Kwa kaka mimi mfungwa.
Hilo umelisema wewe, ila sio mimi. Na ukome.
Unapita wapi? Unapita. Kamata hapo hiyo. Tukua sisi. Tukua kabisa.
Lazima udedi wewe.
Lazima ufe. Unakuja kuvamia hapa.
Na sija walinzi kwa nani?
Nyie mnafanya nini? Mmefanya nini?
Mwana Ng'imba.
Sina haja na salamu yenu. Mnampiga amefanyaje huyo?
Amekuja kuvamia walinzi.
Ndio mnapiga kiasi hichi?
Amekuja bila ruksa, anataka kupita.
Hivi mnajua ni nani? Mmechoka kazi eh?
Hapana.
Hatujakosa kazi.
Hapana, hatujachoka kazi.
Nemsogee kwanza. Nchimbi. Nchimbi, wewe njoo. Nchimbi amka.
Amka, amka, amka.
Hebu amshe. Nchimbi amka, umefanyaje? Nchimbi. Mwamsheni, nyie hamsikii.
Haya twende. Jamani mzito. Kafa huyu. Kafa kabisa huyu. Kafa.
Haiwezekani hata siku moja Nchimbi hawezi kufa.
Twendeni. Kafa huyu.
Nyanyeni vizuri.
Haya.
Nchimbi hawezi kufa.
Mwana Ng'imba. Nilikuwa na shida ya kuonana na Ombeni.
Nani hayupo?
Naombeni tu, na shida naye.
Mbona mna wasiwasi?
Hapana.
Hatuna wasiwasi.
Piteni.
Tulieni msiogope. Tulieni msiogope. Nimekuja kijana wangu, nimekuja. Maana mimi ni kitu nakuja mara moja. Oho batata no baranda. Mweza yuko tete.
Ufalme wako haufiki popote.
Magambo gali kuja bundi bundi hawa ku mfalme jobo gali kuja kwa kusia.
Wewe huwezi hata kuishi hata na babako wewe.
Woga kakema kali kujisa kwa kuntoka kuluka kwa kali kujisa kujikala kwa kule ule wese.
Mimi sijui wewe utakavyokwenda wewe mwenyewe.
Oh hata tawala hamni. Wose makatu sule kadaru kisule ngali na hisule kana kali kusile babi babi choka sokele thangana kali kasili folo fuse hehe. Lokanta na lokati ometemotika.
Hawezekani.
Yose yo be bie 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 bie. Yo bie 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 bie.
Utaweza kuishi na babako kweli wewe?
Yo bie. Ya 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 ya. Yo lokala kanangana solo folo folo bi. Oko tulikite mubimba. Yusemo filo mie tikaka. Yukeni lothele hiyo nikli.
Ufalme wako haufiki popote.
Ya ya. Bie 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 sangoma. You say kolesi sangoma? Yuke sangoma? Je, iko bie sangoma, iko bie sangoma. Iko sangoma itakufanyia mambo mazuri. Sangoma iko vizuri na itakusaidia, utakuwa mtu mkulu, utakuwa mtu mkulu, utakuwa mtu bie, utakuwa mtu mkulu na mtu mupendae. Unamupenda naye anakupenda, usidanganywe na mtu yoyote. Ule ufalme wako baba yako imekuwa na tamaa, imekuwa na tamaa mingi. Sasa tamaa yake mingi, ufalme wake hakutaka hivi. Maana ule ufalme wake ni wakulisi, umelisi kwa mazimu, kwa Wakongo, kwa wakubwa wengine ndio waliolisi kitu kama hicho. Sawa mwana wa kwetu?
Sawa.
Usiogope, usiogope, na hii milinzi yako iko bia, iko vizuri sana, inakulinda vizuri. Lakini itafikia wakati mtakuja mtakaa, mtakuja kutoka kunyumba, mtakuja kukaa huku, mtakuja kukaa vizuri tu. Maana mtaishi vizuri na hii sangoma na msaidi yake sangoma, wako vizuri, wako bie. Sawa eh?
Sawa.
Wako bie, wako bie, wako bie. Kuna lingine unataka kuniambia? Kingine nataka kusema kitu gani?
Hakuna.
Mtoto wa mfalme unataka kusema kitu gani wewe?
Hakuna kingine.
Ufalme wako unakwenda kuanguka, lakini wewe ndio utakuja kuusimamisha vizuri na usimame vizuri, kwa sababu watu wanakwenda kinyume, wanaenda kufanya mambo mengine, mambo mabaya. Ndio maana mambo yanakwenda yanaharibika. Sawa Sangoma, fanya kazi vizuri.
Sawa. Sawa.
Mimi nipo kwa ajili yako, kishindo utaniita. Sawa? Mimi niko mbali, natoka katika misitu ya Kongo, natoka Uvira, misitu ya Kongo, misitu minene. Nakuja kuusaidia sana ufalume wenu. Sawa eh?
Sawa.
Sasa.
Sawa.
Kasonso ka bwami kali lugendo kamukola, kasonso ka bwami kali lugendo kamukola. Sasa naondoka, naonda kukwetu, sawa eh? Mukaege salama eh?
Sawa.
Sawa kiti, mukae salama eh?
Sawa. Sawa.
Iko bie sana, iko bie, iko bie, iko bie.
Sawa, sawa. Sawa.
Motika sika iko bie.
Sawa.
Sawa sangoma eh?
Eh.
Mimi nakwendaga, tutaonananga, sawa eh?
Sawa.
Bie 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 bie. Ondoka eh?
Naam, naam, naam. Mlinzi wangu,
Naam mfalme.
naomba unipishe kidogo niongee na kijana wangu mzuri, shemeji yangu mtarajiwa. Naomba utupishe. Karibu sana kijana.
Nashukuru sana.
Unanifurahisha kwa maneno yako mazuri, maneno matamu kama sukari.
Hongera sana kwanza kwa ufahamu wa maneno yangu. Ila inahitajika jitihada kubwa sana ili uweze kuwa shemeji yangu. Mimi nakwenda.
Una maana gani?
Ninachokimaanisha huwezi kukifahamu mpaka endapo utanifahamu mimi mwenyewe.
Oh kijana, mbona anazungumza maneno mazuri sana? Kuna nini?
Huyu sio siku moja atakuja kunipindua kweli? Atakuja kunipindua kweli? Ah, Mfalme Ng'imba? Hapana, najiamini lakini. Ah. Inatosha. Binti yangu.
Ndiyo baba.
Nimekuita siku ya leo, nataka nizungumze na wewe habari za familia. Hivi, kwa nini kwanza uliamua kutoroka?
Baba, mimi niliamua kutoroka kutokana na matendo yako maovu ya ukeketaji.
Hapana binti yangu. Unajua nafanya hivyo, hata hivyo unavyoyaona matendo haya yanayofanyika, hata matoto mengine yakifa sawa tu, mimi nisingeweza kufanya hivi kwako. Hiyo ilikuwa ni mbinu tu ya kusababisha au ya kusaidia watu wengine waamini kwamba na mimi naweza nikafanya hivi. Binti yangu, mimi nakupenda sana. Wewe siwezi nikafanya hivi. Mengine yale nitafanya, lakini kwako siwezi kufanya, binti yangu.
Lakini baba, huoni kama anafanya vitendo viovu?
Hapana, hapana. Haya yote nayafanya kwa sababu ya mila na desturi zetu katika ufalme wetu, ufalme mkubwa huu. Naomba usitoroke tena.
Sawa baba, mimi siwezi kutoroka, lakini naomba usiendelee kufanya hivyo, kwani unapoteza watu wengi.
Hapana binti yangu, hii ni desturi, tutaendelea kufanya, lakini kwako sitafanya tena. Nilikuwa nafanya tu hivi ili kupoteza ramani zingine. Binti mfalme, unene, nakupenda sana.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Unajua tena mimi nakupenda, na yule kijana ambao nilitaka akuoe nampenda, ni mchapakazi. Kwa hiyo bila shaka atakuoa wewe. Sawa binti yangu?
Sawa baba.
Asante sana, nashukuru kunisikiliza. Basi mwanangu, tunaweza kuondoka. Sawa?
Sawa baba.
Nimepata bahati sana kuingia kwenye kasri la kifalme. Mimi ni Mfalme Ng'imba. Najua unanifahamu sana, si ndio?
Sijui, labda huenda nakufahamu.
Mbona binti unakuwa mkatili kiasi hiki? Kwa nini unafanya hivi?
Kwa sababu nataka kuwa mfalme ambaye hauna busara. Kwa nini unanipenda mimi badala utafute ambaye ni mtu wa makamo yako? Kwa nini usiniache tu mimi na mama yangu na kaka yangu tukaishi tu maisha ya amani? Kwa nini unataka kutuvurugia amani ya nyumba yetu?
Binti, umepata bahati sana.
Usinishike.
Kwanza umesuka vizuri. Yani wewe kwa kweli unafaa kuingia kwenye kasri la kifalme. Ng'ombe azeeki maini. Mimi Mfalme Ng'imba bado nipo vizuri. Utaishi vizuri kwa mfalme. Unanisikia binti?
Sitaki.
Unataka nini?
Nataka tuache tuishi na familia yetu kwa amani.
Kaka yako tumezungumza vizuri. Hana shida na mimi. Mama ndo usiseme sana. Nimebaki wewe. Shida ni nini? Kama faranga zipo, pesa zipo, ng'ombe zipo, unataka nini? Binti, unataka nini?
Mimi sifuati mali zako.
Unataka nini?
Nataka amani ya familia yetu.
Ndio maana familia imeamua kuwa na amani, kukaa katika ulinzi wa kifalme. Kwa hiyo inabidi ukubali. Bila shaka umeshakubali.
Nipe muda nijifikirie. Siwezi kutoa maamuzi ya haraka.
Binti, unasema nini? Utakubali kuolewa na mimi au utakataa? Nitakupoteza. Mimi kumeza, kutema damu ya mtu ni halali. Kwanza naitwa Mfalme Ng'imba. Najua Mfalme Ng'imba manake Simba. Simba, umekubali?
Ndio mfalme, nimekubali.
Safi sana. Sasa ulikuwa una shida gani?
Asante, nashukuru sana, umenifurahisha. Nakutakia safari njema, ukawape salamu nyumbani.
Ili kupata video zetu kila tunapoweka kwenye YouTube channel hii, subscribe Lugora TV.